Kwingineko, Rais William Ruto amesema suala la ugavi wa ardhi linasababisha hatari kubwa kwa uzalishaji wa chakula cha kutosha hapa nchini pamoja na wanyamapori. Akizungumza wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 20 katika hifadhi ya Ol Pejeta katika kaunti ya Laikipia, Rais Ruto alisema kwamba ardhi kubwa ya kilimo inakabiliwa na hatari kutokana na ujenzi wa nyumba, akikariri kuwa serikali inawajibika kuepuka ugavi wa ardhi hiyo katika hifadhi hiyo.
It is our policy position that land fragmentation is a threat to food security, is also a threat to wildlife. And it is the reason why, for example, we have a whole housing program in Kenya, because a lot of agricultural land is being threatened by construction of houses and doing all manner of things. It is the reason why, for example, in Laikipia, we now have land to construct 4,000 units. As was said by Governor here, we started the first block of housing in Nanyuki. We have finalized the procurement of block of housing, about 1,500 in Nyahururu. We have another 2,000 housing units in Rumuruti, because progressively we want to make sure that we avoid land fragmentation that is threatening land for our agriculture and also land for conservation. And therefore, you have our support as government in making sure that we use the land we have, whether it is for agriculture or for conservation, we use it sustainably.
This year, we will put up tourism facilities for communities so that we can promote the same.